Mkalimani wakati unapokalimani, anapokalimani kuna kitu inaitwa cues, Q, C U E S, cues.
Cues. Cues.
Cues ni zile sauti anazozisikia.
Ndugu yangu mkalimani, habari za sasa hivi bwana?
Salama tu kabisa, salama kabisa.
Da, kati ya vitu ambavyo ushazungumza ni kwamba eti ushawahi kukalimani maeneo mengi na inasadika kwamba siku ile ulifanya kwa makusudi kabisa.
Kuna kitu kinaitwa cues.
Na
Unajua ile cues kama hujasikiliza vizuri unakuta kwamba maneno yanayokuja yanakuwa tofauti. Yeah. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilivyoangalia vile kaona kuna jambo pale.
Kwanza kabla hujaenda mbali, labda unaweza kutajia maeneo au nchi ambazo ushawahi kukalimani.
Yeah.
Ehe.
India.
Kweli?
Yeah.
Kihindi unajua?
Akitokea mtu akiwa anazungumza.
Unaweza kuzungumza hata sasa hivi kidogo, sisi tunaangalia kwenye movie tunakijua.
Akitokea mtu na sehemu mbalimbali.
Ehe, kingine?
Jerumani.
Jamani chenye unajua?
Ndio.
Ehe. Ehe, kwingine?
Arabic.
Mkalimani sasa unaweza kutudanganya. What?
Unajua ni ile jinsi ya kucheza na cues.
Ehe.
Cues. Unapomsikiliza mtu baadaye unakuja unatoa maneno yako. Nilishawahi kukalimani kwa Malkia Elizabeth.
Hapo sasa ndio umetudanganya kabisa. Mkalimani kabisa, unaonekana umri wako bado mdogo kabisa wewe. Kwa Malkia Elizabeth wapi wewe?
No, nilishawahi kukalimani. No, sio mimi, ni marehemu baba yangu.
Sasa ndio unasema kwamba ni wewe.
Nilichanganyikiwa kidogo. Cues ilichelewa kuja. Na mwisho kabisa naweza kukalimani hata hizo sauti za kuku.
Kwa hiyo kuku hao wanawika.
Ndio.
Kwa mfano hapo kasemaje sasa?
Amezungumza kwa rafuzi ya kuangalia tukio la kesho.
Kasemaje?
Kesho sikukuu.